Sema makiwa kwa jamaa na marafiki. Tusonge mbele mtazamaji, ambapo kanda ya bonde la Ufa nchini ni eneo kame na lenye uhaba wa maji. Mara nyingi imehusishwa na vita vya kijamii baina ya wafugaji, huku kauli mbiu ya siku ya maji duniani ikiwa ni maji kwa amani. Mwanahabari wetu wa kitengo cha usasa endelevu Bridget Ngana anatupa taswira kamili ya jinsi maji yamehusishwa na utovu wa usalama katika eneo hilo na juhudi zinazoendelea ili kufanikisha amani kupitia maji.
Kwenye ufuo wa ziwa Turkana, wavuvi wanaosha nyavu zao. Ziwa Turkana ni ziwa kubwa duniani linalopatikana jangwani na limezingirwa na ardhi tambarare iliyokauka kau.
Kwa mama wetu ilikuwa wanaamka usiku na manane kutafuta na maji, hata watoto wa shule ilikuwa shida kupata maji kuoga kwenda shule.
Kaunti ya Turkana imebeba hifadhi kubwa ya maji, ila maji hayo hayatumiki kikamilifu kutokana na viwango vya juu vya chumvi majini.
Water being rare in Turkana has made the Turkana people to cross to the other country where they can get water.
Ni shughuli hizi za kuhamahama kuwatafutia mifugo maji mara nyingi huishia katika vita vya kijamii kanda ya kaskazini mwa nchi.
Katika hiyo harakati ya sisi kuja kukutana na kukunywa maji katika Olarabal River imepelekea watu wengi kuuawa katika along this river.
Kabla ya maji tupate, tulikuwa nateremka distance kwa hii mamikuri wetu. Sasa wakati tulikuwa nateremka, tulikuwa nateremka na uoga na ilikuwa ni mbali kweli. So na viti tupelekwe na wazee.
Ila kaunti ya Baringo imesema imeimarisha hali na kuongeza idadi ya wakazi wa kaunti hiyo wanaopata maji karibu na nyumbani.
Maybe 2022-2023 financial year, the average access to water in the county was 47%. Now, within the last 1 year, we have increased it by more than about 13%. Now we are doing about 60%.
Ndani ya mto Njoro, kaunti ya Nakuru, wanachama wa Njoro Water Resource Users Association wanaangalia hali ya maji mtoni.
We know very well that water is a uniting factor. Let it unite the young people, let it unite the older people, because the system requires each and every person.
Sherehe za siku ya maji duniani mwaka huu ilishuhudia baadhi ya wanaharakati wa mazingira nchini kufanya hamasisho ya kuhifadhi chemichemi na mikondo ya maji hapa Nakuru, wakishirikiana na shirika la hazina ya fedha za kutunza mazingira WWF Kenya. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Asante Ngana.